Ninayo furaha na heshima kubwa kuona kwamba tamasha nafanya tafakuri ya miaka 25 ya Beijing. Itakumbukwa kwamba Mheshimiwa Balozi Gertrude Mongella ndiye alikuwa katibu mkuu wa mkutano huo wa kihistoria uliofanyika Beijing na alitoa uongozi wa kiulimwengu mzima. Kwa kushiriki kwake, tumuone huyu mama tu, lakini alisaidia sana chati ya Tanzania kupanda ulimwenguni. Aidha, tunatambua kuwa dada yetu Mheshimiwa Gertrude Mongella aliporudi Tanzania hakunyamaza kimya. Aliongoza mchakato wa kurudisha Beijing nyumbani Tanzania. Mchakato huu ulipokelewa kwa shauku kubwa na wanawake wakiongozwa na rais wa wakati huo Mheshimiwa Benjamin Mkapa, ambaye aliweka bayana vipaumbele vinne vya Tanzania kati ya 12 vya mpango mkakati wa Beijing. Vipaumbele hivyo vilitoa mwelekeo wa kitaifa katika kuinua usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake nchini Tanzania. Kwa niaba ya wanawake wa Tanzania, ndugu mgeni rasmi na wanaharakati za jinsia na wanawake, tunamshukuru sana dada Gertrude kwa juhudi zako katika hiyo historia na pia utayari wako wa kuja kushiriki na sisi katika haya maadhimisho.